Lengo la Mungu kwenye maandiko yanaonyesha hivi, yani mtumishi wa Mungu Hosea atakapooa kahaba, kuna watu ambao watasema, yani mtumishi wa Mungu kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini wanavyosononeka na kuumia kwamba mtumishi wa Mungu amefanya jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu. Anamwambia watakavyokuwa wanaumia hivyo ndio wajue na mimi naumia hivyo jinsi ambavyo wamenikosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anataka Daudi ajue kiwango cha kosa alilolifanya, lakini madhara yake ikatokea, yule mtoto akaua. Baada ya kuwa amezaliwa yule mtoto alikufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia tusome kwenye hiyo,
Kipindi cha Neno la Uzima kila Jumamosi saa 3:30 usiku. Neno la Uzima.
tusaidie sana. Maandiko ya somo, andika Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa 14 hadi 18. Samueli wa pili 11 14 hadi 18. Samueli wa pili 11 14 hadi 18. Lakini pia mstari wa kukumbuka ni Yakobo 1:14 hadi 15. Mstari wa kukumbuka ni Yakobo 1:14 hadi 15, tutasoma pale. Mstari wa kukumbuka ni Yakobo 1:14 hadi 15. Sasa tuanze na maandiko ya somo ambayo kwenye Samueli hiyo ya pili mlango ule wa 11 mstari wa 14 hadi 18 tutasoma hapo. Aliyepata anaweza kanisomea Samueli wa pili 11 14 hadi 18. Tasoma. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria, Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwambia na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye somo hili ukisoma kwenye maandiko pale kwenye ule mlango wa nyuma wa 10 au kuanzia wa 11 mistari ya mwanzoni, unaweza ukaelewa pale, lakini kulingana na muda na maandiko ni mengi, tutaelezea hivi alafu wote utaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya Daudi na Bathsheba, Bathsheba kwenye maandiko pale mwanzoni inaonesha jinsi ambavyo yeye alikuwa ni mke wa Uria. Amen. Bathsheba alikuwa ni mke wa Uria. Sasa Daudi katika pita zake alimuona Bathsheba akiwa anaoga. Amen. Alimuona yeye akiwa juu, yaani tunaweza tukasema kama yuko gorofani, alafu akamuona Bathsheba akiwa anaoga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kilichotokea ni nini baada ya Daudi kumuona Bathsheba akiwa anaoga? Daudi akaingiwa na tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi akaingiwa na tamaa. Ndio maana tumeandika hapo kichwa cha somo kwenye mabano, madhara ya dhambi. Daudi baada ya kuingiwa na tamaa na hali akijua kwamba huyu ni mke wa Uria, alichokifanya Daudi ili ampate, Biblia inaonyesha kwamba Daudi alilala na mke wa Uria ambaye ni Bathsheba. Amen. Baada ya kulala naye, yule mwanamke akawa na mimba.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kulala naye, Daudi akaona aende mbali zaidi, akatengeneza mpango. Sasa atampataje Bathsheba? Akatengeneza mpango wa kumuua Uria. Sasa hajamuua hivi hivi, ila walipokuwa anaenda vitani akamwagiza Yoabu, na tena wakati anamwagiza Biblia inasema ule waraka alimpa Uria. Uria ndo akapeleka kwa Yoabu, pasipo kujua kwamba ule waraka umeandikwa kwamba ni kuhusiana na yeye kuuawa. Daudi amemwandikia Yoabu kwamba utakapokwenda vitani, Uria umweke mstari wa mbele, yaani kwenye maadui umweke yeye mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Daudi baada ya kutoa maelekezo hayo kwa Yoabu, na Yoabu naye akafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, Uria akapigwa katika watu wale waliopigwa wana wa Israeli, na Uria naye akafa. Na ndio lilikuwa lengo la Daudi ili ampate Bathsheba. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya hapo Daudi akawa amempata Bathsheba, na inaonyesha kabisa baada ya kuwa Uria amekufa, Yoabu akapeleka taarifa, akaagiza mjumbe, peleka taarifa kwa Daudi, mwambie kilichotokea kwa habari ya vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ule mjumbe akaenda akapeleka taarifa. Bwana mfalme, tulipoenda tukaukaribia mji, wale watu walitoka wakatushambulia na watu wengi wameangamia, lakini pamoja na walioangamia ni pamoja na Uria pia ameangamia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na baada ya hapo Daudi akamchukua Bathsheba akawa mke wake. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Aliingiwa na tamaa. Baada ya kuingiwa na tamaa akapelekea Uria akamuua, lakini pia akamchukua mke wake Uria akamleta kwake na akawa mke wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati huo Bathsheba ana mimba. Tunaangalia pale Daudi, yeye aliona kwamba nitakachofanya najinufaisha na ni kitu kizuri, kumbe ni tamaa iliyoko ndani yake, na asijue kwamba kwa kufanya hivyo Mungu alikasirishwa. Amen. Na kwenye mistari ya nyuma inaonyesha jinsi ambavyo kuna sehemu walipigana wakashinda, lakini madhara yalianza kutokea hapo hapo baada ya kuwa Daudi amewaza kitu ambacho ni kinyume na mpango wa Mungu, au ni kinyume na mapenzi ya Mungu, au ni dhambi mbele za Mungu. Baada ya kuwaza kumchukua Bathsheba kwa kumuua Uria vitani, na tunaangalia kwenye hiyo vita taarifa inayoletwa na mjumbe yule kwamba wana wa Israeli waliuawa wengi. Kwa nini? Kwa sababu madhara ya dhambi yalishaanza kuonekana, kile alichokifanya Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye alifanya kwa kuufurahisha moyo wake, akasahau kwamba yuko Mungu ambaye anatakiwa mtii, na matokeo yake ikatokea madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo kwenye Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza anasema hivi: hata mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Wana wa Israeli wakawaangamiza wana wa Amoni. Hapa tumesoma kwenye milango wa nyuma kidogo jinsi ambavyo wana wa Israeli waliwaangamiza wana wa Amoni. Lakini hapa tunaangalia vita walioenda kuifanya au walioenda kupigana baada ya kuwa Daudi ameingiwa na tamaa kumchukua mke wa Bathsheba wa Uria. Tunaona Israeli walienda kupigwa na ujumbe unarudi kwamba wameuawa ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara au ni madhara ya kile ambacho Daudi amekifanya, ambayo ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Kuna vitu ambavyo kama Mkristo tunaweza tukaviona vinafaa kwenye macho ya nyama, au tunaona vinafaa kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini mbele za Mungu vikawa chukizo. Sasa mbele za Mungu vikiwa chukizo, alafu wakati huo sisi tunaona vinafaa, vile vitu vinatuletea madhara. Na ndiyo maana wewe ukiwa umeokoka, ukiwa unamjua Mungu, ukifika mahali ukaenda kinyume au ukafanya dhambi, hata kama utatubu mbele za Mungu, lakini hiyo dhambi itakuwa na madhara. Yaani kuna madhara yatatokea, haitaondoka hivi hivi, lazima iondoke na madhara. Anaweza tusaidia sana. Siku moja tulikuwa tunajifunza hapa juzi nadhani nilikuwa nafundisha, mchungaji anasema tulikuwa tunaangalia kwamba namna ambavyo mtu anaweza akafanya akaona si nikifanya tu nitaenda kutubu. Yaani nikifanya hivi nitaenda kutubu. Aidha kama amekutana na mazingira, yuko kwenye sherehe ambazo zina bia, zina nini, akaona mbona hapa kiangalia hamna hata mwanapraise mmoja, hamna hata shemasi mmoja. Kwa hiyo nikipiga hata moja sasa, ili nibadilishe kidogo na mtu asinigundue, hata kama kwenye video zile na nini, naichukua naibadilisha naiweka hata kwenye kichupa cha maji ili mtu asielewe ninachokunywa ni kitu gani, kwa sababu si hamna mtu anayeniona. Sasa kulingana na yale mazingira ukaona na mimi niendane na mimi nisije nikaonekana mshamba, lakini kumbe wakati huo unajinufaisha wewe, alafu unafanya dhambi mbele za Mungu. Ukijua kwamba nikitoka nitaenda kutubu, nikiomba mbele za Mungu nitasamehewa. Hata kama Mungu atakusamehe, lakini kuna madhara ambayo hayataondoka. Yaani kuna madhara ambayo yatatokea kutokana na ile dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa tunaangalia kuna kitu cha kwanza, andika hukumu ya Mungu. Andika hukumu ya Mungu kwenye Samueli wa pili 11 mstari wa 27. Samueli wa pili 11 mstari wa 27. Kuna mambo kadhaa. Andika jambo la kwanza, hukumu ya Mungu. Kilichotokea baada ya kuwa Daudi amekengeuka. Samueli wa pili 11:27, Biblia inasema hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa akamtia nyumbani kwake, naye akawa mke, akamzalia mtoto. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini, na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake wenyewe na mmoja wa ng'ombe zake wenyewe ili kumwandalia yule msafiri. Alimwandalia msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Mstari wa 5 anasema, ndipo hasira ya Daudi ikawaka juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika naye astahili kufa. Tunaangalia wakati Daudi amefanya dhambi, Mungu akasema na nabii ambaye ni Nathan, akamwambia, na Nathan akaenda kumtolea kama mfumbo. Bwana, kuna mtu alikuwa na tajiri, alikuwa na kondoo wa kutosha, lakini kuna mwingine pia alikuwa maskini, alikuwa na kikondoo kimoja tu. Lakini huyo mtu ambaye ni tajiri alipita mtu aliyemjia na kumfikiria, badala ya kuchukua kwenye ule wingi wa kwake aliokuwa nao, akamnyang'anya yule maskini aliyekuwa na kimoja, ndio akamtengenezea mgeni. Wakati huo Nathan anampa mfano Daudi. Sasa Daudi aliposikia hiyo story Akakasirika akasema, yani huyo anastahili kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu amechukua kikondoo cha maskini, alafu wakati huo ameacha, yani yeye alikuwa na uwezo anaona anao, lakini ameenda kumnyang'anya huyu maskini ambacho alikuwa na kimoja. Akasema anastahili kuuawa. Daudi anasema hivyo. Nathan anamwambia huyo mtu ndio wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu alichukizwa na kuamua kuachilia hukumu kwa Daudi. Na hukumu yenyewe ilikuwaje? Ngoja nisome kwenye mstari wa 10, mlango wa 12 mstari wa 10, nasema hivi. Inasema, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau, umemtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele za macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele za jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa tendo hili limewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika naye atakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati huo Daudi anafurahia baada ya kuwa amemchukua mke wa Uria. Wakati huo mke wa ana mimba, anatarajia kupata mtoto. Lakini tunaangalia hapa ambavyo Daudi alitambua kwamba amefanya dhambi, anamwambia Nathani kwamba nimemtendea Mungu dhambi. Na kulingana na vile ambavyo pamoja na kwamba Daudi alianza kumwomba Mungu, lakini Nathani anamwambia umeokoka, hautakufa, lakini yule mtoto atakayezaliwa hakika atakufa. Maana yake nini? Ni madhara yametokea. Maana yake Mungu hata, yani kuna kitu ambacho hakitaacha kutokea kwenye dhambi ambayo utaifanya. Madhara ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna namna ambayo Mungu alinyosha mkono kwa sababu ya hasira, na ndio maana Mungu aliona wewe ulifanya kwa lengo fulani. Sasa na mimi nafanya kwa sababu ni chukizo kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo lilikuwa ni hukumu kwa Mungu. Lakini jambo la pili, tusome hapo kwa habari ya Nathani nabii kutumwa, au nabii Nathani kutumwa. Hapa nadhani tumesoma kwenye mstari wa 10 na mlango wa 12 mstari wa kwanza, jinsi ambavyo inasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na mtu mmoja na watu wawili katika mji mmoja, na mmoja alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini. Tunaangalia Bwana baada ya kukasirika, aliyemtuma ni nabii Nathani, na ameenda nabii Nathani kumwambia Daudi kwa kama mfano, kama fumbo, ili Daudi ajue kwamba anapokuja kuelezewa kwamba huyo mtu ni wewe, atambue namna alivyomkosea Mungu. Yaani aelewe jinsi ambavyo amemkosea Mungu. Kuna wakati ambao Mungu atataka uelewe kiwango cha kile au kiwango kile ambacho umemkosea. Amen. Na ndio maana kuna wakati alikuwa anamwambia, nadhani ni Hosea aliyekuwa anamwambia nenda kaoe kahaba. Anaenda mwambia nenda kaoe kahaba, na Hosea anaenda kuoa kahaba. Lengo la Mungu kwenye maandiko yanaonyesha hivi, yani mtumishi wa Mungu Hosea atakapooa kahaba, kuna watu ambao watasema, yani mtumishi wa Mungu kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini wanavyosononeka na kuumia kwamba mtumishi wa Mungu amefanya jambo ambalo ni kosa mbele za Mungu. Anamwambia watakavyokuwa wanaumia hivyo ndio wajue na mimi naumia hivyo jinsi ambavyo wamenikosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anataka Daudi ajue kiwango cha kosa alilolifanya. Lakini madhara yake ikatokea, yule mtoto akaua. Baada ya kuwa amezaliwa yule mtoto alikufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia tusome kwenye hiyo, andika vitu, kuna vitu vitatu hapo tutaviandika vya kuzingatia kama Mkristo.
Vitu vitatu. Jambo la kwanza, jiepushe na dhambi kwa sababu kuna madhara. Jiepushe na dhambi kwa sababu dhambi ina madhara. Jiepushe na dhambi kwa sababu dhambi ina madhara. Kama Mkristo lazima ujitahidi kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Usifanye vitu kwa kuangalia kwamba hakuna anayeniona au nafanya kwa maslahi. Kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kweli kwa macho ya kibinadamu ni vizuri, yani vinavutia, lakini mbele za Mungu ni dhambi. Kama Mkristo lazima ujiepushe navyo, hata kama vinavutia na kukushawishi kuvifanya, lakini ikiwa ni makosa mbele za Mungu usifanye. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhara. Amen. Kuna madhara. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukafanya leo, lakini pasipo kujua kumbe ni mbegu uliyoipanda isikupe shida, lakini ikaja ikakupa shida kwa watoto wako.